Naitwa Hamisi Livembe, mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kwanza ninayo furaha kubwa kwa niaba ya wafanyabiashara wote nchini kwa tukio kubwa la leo la kihistoria lililofanywa na serikali yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa kusaini mkataba mkubwa wa uwekezaji wa bandari. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya magumu. Najua njia tuliyopita ilikuwa ngumu sana wakati wa kuelekea kukamilika kwa mkataba huu, lakini mama aliziba masikio akatumia busara zake na kusikiza baadhi ya maoni ya kujenga ya baadhi ya watu, lakini pia mpaka uweza kukamilisha mkataba huu. Swala hili la uwekezaji kwenye bandari ni kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara. Tulikuwa turidhishwi na utendaji wetu kwenye bandari, lakini hata marais waliopita, na ndio maana kuna historia ya kubadilishwa mara nyingi kwa wakurugenzi wa bandari kutokana na utendaji wa mbovu. Lakini kumekuwa na mabadiliko ya wakurugenzi wa bandari, management, lakini bado ilikuwa isaidii. Changamoto za bandari ziliendelea kuwa kubwa. Hii ilipelekea hata baadhi ya wafanyabiashara kupitisha mizigo nje ya nchi, kushushia mizigo Mombasa, Kenya na kuileta nchini, wakikimbia bandari ya Dar es Salaam kutokana na ucheleweshaji wa mizigo kuteremshwa, lakini pia ufanisi mbovu kwenye uteremshaji na baadhi ya changamoto kadhaa ambazo zilikuwa zinajitokeza bandarini ikiwemo kupoteza kwa mizigo. Sasa kwa uwekezaji huu utatusaidia sana kuinua biashara zetu, lakini pia kupunguza gharama za usafiri kulinganisha na uwepesi wa ushushaji wa mizigo kwa Dar es Salaam, kwa sababu meli nyingi zilikuwa zinaongeza gharama za usafirishaji wa mizigo kutokana na usumbufu unaopatikana bandarini na meli kukaa muda mrefu nje ya bandari kabla ya kupata nafasi ya kwenda kushusha mizigo bandarini. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, tunampongeza sana Mama Samia kwa maamuzi haya magumu na mazuri ambayo ameyatumia.